Hi Nyamnyam.
Hi, my name is Richard Nyamnyam.
What's your real name? Richard Nyamnyam.
Yes.
Like one month ago I saw you trending at a certain school pale Kapsohara.
Yeah.
Ilikuwa haje? How did it happen hadi bako ukajipata pale ambapo ulikuwa umefika?
Okay, Moi Kapsowar is a national school where my daughter is. Yeah.
So the journey of yours being kukuwa mwanamuziki ulianza mwaka upi?
Mwanamuziki yani kuimba nilianza 2013.
Kuimba 2013.
Yeah.
Na with this condition of yours umekuwa ukisurvive aje na hii hali yako ambavyo unatembea na kuweza kufanya shughuli zako za kila siku?
Kwa hii hali yangu mimi sana sana ni mtu wa kujituma. Yeah. Ninafanya kazi kwa shamba, nalima kidogo kidogo mboga, mahindi na ndizi na vitu vingine nilikuwa nafanya kama kuchimba choo na visima kujipatia riziki.
Sasa ulikuwa unafanya hiyo kazi kivipi? Kwa maana jinsi ambavyo unatembea, ulikuwa unatumia mbinu zipi kuweza kuhakikisha kazi zako?
Okay, tuseme kama ni ndani ya kisima nilikuwa naenda na kamba, lakini kulima niko na special jembe. Yeah.
Na what are the major challenges ama zile mashida kubwa ambazo umekuwa ukipitia kwa hii hali yako?
Hii hali iko na challenges mingi. Jambo la kwanza naweza pata kama tuseme kwa mfano umepanda vitu kama ndizi na vitu vingine, wezi wanakuja, unajua wezi hawana huruma na disability people, wanaiba.
Kwa kweli.
Sasa wanakurudisha nyuma. Jambo lingine unapata ya kwamba tukipita hata kwa njia, njia yetu sio salama kwa sababu haijatengenezwa kuwa friendly na sisi, ndio inatuletea shida katika kutembea.
Nyamnyam, na nikuulize swali la mwisho. Iendapo umepata msamaria mwema mwenye ako tayari kukusaidia, utapenda akupe usaidizi upi ama akusaidie kivipi kwenye maisha yako?
Katika maisha yangu mi nataka kama mtu anataka kunisaidia, nimeenda driving school, nataka mtu anisaidie nipate Probox at least nifanyie biashara.
Okay.
Nikipeleka ndizi, mboga, nikienda Kisumu naleta omena, samaki nauzia watu, ndio nijimudu kimaisha, nisomeshe watoto wangu.
Alafu kuna wale wasamaria wema ambao wamekutazama pale na angalau wangependa kukusupport kwa njia moja na nyingine, unaweza wasomea nambari yako ya M-Pesa, ule ambaye ataguswa na roho ya Mungu akaweze kukusaidia.
Yes, nitasoma. Namba yangu ya simu 0710 21 54 89.
Rudia tena.
0710 21 54 89.
Mbuya mono sana Nyamnyam, Mungu akubariki.
Amen.